Mimi nilipofika Kisumu, mtu wa kwanza kutafuta alikuwaga Otis. Otis ni yule anakuwaga mkubwa wa machokosh huku Kisumu. Yeye anakuwaga na simu, sikuwa na kazi gumu ya kumtafuta. So nikaomba Smart Joker hiyo kabambe yake, nikadungia Otis wa waya ni nyinyi, nikamdungia one on one. Lakini sasa Otis ni mtu wa chocha. Kaniambia kuja nikuonyeshe mahali tunalalaga huku, sijui hapa hati wanalalaga kwa bed sita. Kajiuliza, chokosha analala kwa bed sita. Lakini kufika kumbe bed sita ni gunia moja wanalaga watu sita. Wa enyewe rede akina Otis wako juu sana, juu. Hayo simu yake kwanza anatumia, ana shida akiishikashika hivi. Namuuliza ni nini Otis? Ananiuliza kwani wewe hauko Twitter? Mimi nashangaa, kwani nani ametuita? Akaniuliza ukwagi na followers? Nikamwambia mimi hakuna mtu ananifuata. Na Instagram hiyo nayo nikaringa nayo. Nikamwambia sasa niko na 52 kilograms. Ndio Otis kaniambia sasa kuja nikupigishe raundi Kisumu da. Kisumu dara huku ndani hivi. Ndio akanipeleka pale hivyo, pale sijui aliita Lakeside hapo. Kumbe maji yote yenye ilikuwa inanyesha huko Nairobi ilitiririka yote ikakuja huku kwenu Kisumu. Nikaona maji nyingi yenye sijaiona. Hata nilikuwa nadhani ndio maji ya uzima. Hadi vitu zote zilipotea Nairobi nilizipata huko. Ni mnadhani ni uongo? Mikokoteni zetu tunavushaga watu nazo maji nilizipata huku. Ni venye sasa zilipofika huku mlizitoa gurudumu na mkaweka kitambaa na mkatafuta mwiko, ndio mnakoroga nayo maji inaenda mbele. Kuangalia angalia hivi kando, nikashangaa mmebarikiwa aje? Mogoka ndio hii imemea juu ya maji. Haya. Nimesoma vitu nyingi sana kutoka Kisumu. Mimi nataka kuwafunza tu kitu moja rahisi. Hebu inua mikono yako hivi juu. Piga tu makofi hivi. Clap, wacha tuende pamoja. Washeni kelele. Haya tuende 1 2 3. Tuende tu kabisa. Clap tu kabisa. Advisor wangu aliniambiaga clap tu kabisa. A good performer should leave the audience clapping. Asanteni sana.